Hii ni Daily News Digital nikiripoti kutokea mkoani Arusha wilayani Arumeru. Wakazi wa zaidi ya 300 wa kijiji cha Mbuyuni wilayani Arumeru mkoani Arusha wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa daraja la Enjikaka linalounganisha kijiji hicho na vijiji jirani, jambo ambalo linawakosesha wananchi hao huduma muhimu hasa wakati wa mvua.
Unakuta tunavyoenda kwenye biashara tunategemea soko letu la Mirongoini, lakini tunavyoenda sokoni tukirudi tunakuta korongo imejaa, tunalala nje na familia zetu. Wamama wajawazito wanajifungua barabarani na hata kufika korongoni wanaendelea kujifungua kwa sababu zahanati yetu iko ng'ambo ya korongo. Tunajikuta tunateseka na hata unakuta wengi wanakufa kwa ajili korongo imejaa na hawawezi kuvuka maji. Wababa wanachukuliwa na maji, watoto wanachukuliwa na maji wakiwa wanaenda shule, na hata wajawazito pia wanashindwa kwenda kwenye huduma kwa sababu ya korongo. Mpaka hapa tunashukuru Rais pamoja na mbunge wetu kutufikisha sehemu hii ambaye daraja imefika. Nanyi pia tunawaomba popote muendapo mkapate kupeleka sisi kwamba tuna shida ya daraja ili tuwekewe mkono daraja hili liweze kujengwa na kufikia sehemu mwafaka ili na sisi tuweze kupata huduma, kwani huku sehemu tunakoishi hamna barabara. Barabara tunayetegemea ni ya Mbuyuni, na kama tunaenda mijini ama tunaenda sokoni ni korongo tunategemea kuvuka kwenda sokoni. Tunaombeni sana mnavyoenda, tunaomba mtusaidie kutupelekea kauli hizi kwamba wamama wa Njikakani tunateseka na watoto wetu wamekufa wengi kwa ajili ya ili korongo wakielekea kwenye masomo yao, na hata wamama wengi wamekufa pia wanavyoenda na mapunda wanachukuliwa na maji sawa wanavyoenda sokoni kwa ajili ya biashara zao.
Kukosekana kwa daraja linalounganisha kijiji cha Mbuyuni na vitongoji vyake imeelezwa kudumu kwa miaka mingi, jambo linaloelezwa kuhatarisha usalama hasa kwa watoto na akina mama.
Siku moja karibu nichukuliwa na watoto watano hapa korongoni. Nikasema jamani, hamna wananchi wa kutujengea daraja. Kuna mama ambao wamechukuliwa kama mama watano. Nimetoka nyumbani naenda shuleni huku. Nikawa nawashika vitoto vile vya chekechea. Yaani ni Mungu tu, kama sio Mungu ningechukuliwa na maji na watoto wa shule. Sio siku moja na sio siku mbili. Lakini tunaomba, mimi naomba kama mimi mtusaidie hapa mlipofikia. Mungu awasaidie, awatie nguvu, mtusaidie tena na siku nyingine mmalize hii daraja. Wamama wajawazito wanazalia korongoni huku. Wanazaliwa wapi? Korongoni, hatuna mahali ya kufuka. Wengine bibi kama mimi naweza hata kuleta kupeleka hospitalini, hamna mahali ya kufuka. Sengine nazimia korongoni. Lakini naomba mtusaidie na watu wengine watusaidie, huyo mbunge atusaidie, kwa sababu tunateseka, hatuna kifuko ya aina yoyote. Ni kwenye maji tu, mpaka nikaacha kazi yangu huku Mbuyuni kwa sababu nashindwa kufuka maji, siwezi. Na kipaji ya kufanya kazi lakini siwezi kufuka maji.
Naye mtendaji wa kijiji cha Mbuyuni anaeleza kuwa kukosekana kwa daraja kumekuwa kukiwanyima wakazi wa eneo hilo huduma muhimu ikiwemo shule, afya na fursa za kibiashara.
Watu wanakosa kupata huduma ya afya, lakini pia elimu pamoja na soko ambalo linaunganisha wilaya nne. Kwa hiyo kipindi cha mvua, mvua zinaponyesha, tayari watu wa upande wa huku wanashindwa kupata hizo huduma ikiwemo afya, elimu pamoja na soko. Watu walioko hapa ni watu takriban 300, lakini sambamba na hao watu 300 kuna watu wengine wa kijiji cha jirani ambao idadi yake siwezi kufahamu, maana wao ni wako manispaa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mbuyuni anaeleza kuwa kwa kipindi kirefu wakazi wa kitongoji cha Enjikaka wamekuwa wakikabiliwa na adha hiyo, na hapa anabainisha hatua zilizochukuliwa ili kukamilisha ujenzi wa daraja hilo ambalo halikukamilika.
Jitihada ambayo imefanyika, moja, tunapataga changamoto sana kuhusiana na wananchi wa kitongoji cha Enjikaka, kijiji cha Mbuyuni, wakiunganishwa na manispaa ambayo hii ni kijiji kimoja, ambao kijiji hiki na vitongoji vitatu. Sasa hichi kitongoji ni sehemu ya ndani ya kijiji hiki na ndani ya Arusha DC. Tulikuwa tunapata changamoto sana na watoto kuchukuliwa na maji wakati wanapokuja shuleni, nakuta maji huku mvua haijanyesha huku chini, lakini kule juu mjini imenyesha, unakuta mtoto anashtukiliwa tu na maji, amezombwa. Baadaye tunasikia tu kelele, watu tunakuja kwa watu, na unakuta mama anachukuliwa na maji akilia huku akikimbizwa kwa ajili ya kuja kuokoa mtoto wake, wajawazito.
Maana yake huku upande wa pili ndio kuna sekondari, kuna shule ya msingi, kuna zahanati ambayo ni kituo cha afya. Sasa watu wanashindwa kupata hiyo huduma. Bei yake huku ndio kuna soko la Mirongoine ambayo mazao mtu anavyovuna mazao yake anategemea kuja kuuza ili apate hicho kipato kwa ajili ya watoto wake na kusomesha watoto. Kwanza jitihada iliyofanyika, kwanza tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu baada alivyotembelea huku tulimweleza hiyo kero na kweli akamchukua hiyo kero. Tumshukuru kwa jitihada zake, alituahidi, alikuja kukutana na wananchi, akaiangalia hapa, akatuma mainjinia wakaja wakaangalia, kaonekana hapo ndio panafaa kuwekwa daraja. Kwa kweli hapo sasa kama unavyoiona yenyewe imeshajengwa, ilikuwa ni kivuko, lakini kwa sasa inaonekana inaenda kuwa daraja ambayo inaenda kuwa ukombozi katika kijiji chetu. Kwa kuanzia sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu wananchi waliitikia, walitoa nguvu zao za kazi, wakakusanya mawe, wakaja kuitika kwa kazi ya kuchimba na kazi mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa daraja halijakamilika, ambayo na sisi tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la pili kwa ajili ya wananchi wanaochukuliwa na maji au wanaokatiwa mawasiliano na korongo. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri mwenye dhamana atuangalie kwa jicho la pili ili aweze kutumalizia daraja hili kwa ajili ya muunganisho wa wananchi wetu.
Wakazi wa kijiji cha Enjikaka kwa kiasi kikubwa ni wakulima na wafugaji ambao iwapo watapata daraja hilo litarahisisha kufikisha bidhaa zao katika masoko mbalimbali kwa urahisi. Hii ni Daily News Digital. Langu jina ni Samuel Mbaga kutokea Arusha.